Ya bwana, mambo vipi watazamaji wa Ndauka TV? Leo tuko live, tuko studio na tupo na shabiki mmoja wa Simba, shabiki kindakindaki, shabiki wa Simba ubaya ubwela. E bwana, leo tuna maswali matatu hapa ya kumuuliza baada ya Simba mechi yake ya leo kucheza na kupata ushindi wa bao moja. Yeye kama mwana Simba anaona vipi njia ya Simba kuelekea katika hatua ya fainali kutokana na mechi ya leo kupata yeye goli moja? E bwana, mambo vipi?
Mambo safi.
Tunaomba tufahamu majina yako na utuambie unapatikana wapi.
Kwa majina naitwa Pascal Elias Samponda, napatikana maeneo ya Mongola Ndege, tawi la Mongola Ndege, Ubaya Ubwela.
Sawa, tawi la Mongola Ndege, Ubaya Ubwela. E bwana, leo Simba amecheza mechi yake na katika mechi hiyo kucheza amepata ushindi wa bao moja. Wewe kama mwana Simba umeupokeaje huo ushindi?
Mimi kama mwana Simba kwa kweli nimeupokea kwa furaha, lakini sio sana kwa sababu safari yetu bado ni ngumu kidogo kutokana na matokeo tuliyopata leo. Ilitakiwa leo tushinde goli hizo 3-0 au 2-0, lakini ndio hivyo, sisi tunapanga hivi na Mungu naye anapanga yake. Lakini kwa matokeo haya tunashukuru pia.
Tunamwona Ahoua anakosa bao la wazi dakika za mwishoni. Ile ni kwamba unaweza ukasema ni kwamba ni punzi ilikuwa imekata au tunaweza tukasema ni kwamba ni kutokuwa makini kwa mchezaji.
Kwa mimi ninavyomuona Ahoua kwa uchezaji wake, ile ni tempa tu ya mchezo. Ni mchezo wa kawaida kabisa katika miongoni mwa wachezaji, kila mchezaji inamtokea, sio hapa tu Bongo, hata nje wenzetu wachezaji inakuwa hivyo kutokana na mazingira ya mchezo ulivyo, inatokea tu, lakini kocha akimwelekeza vile vile atapata maelekezo vizuri, basi atajirudi na atakuwa anatoa pasi vizuri kwa wenzake ili tuendelee kupata ushindi.
Sawa, tumecheza mechi yetu hapa nyumbani na tunatarajia kwenda ugenini tarehe 27 siku ya Jumapili. Tumejipangaje?
Kiukweli mifumo yote kocha ndo anajua. Sisi tu mashabiki tukae tukuombee dua timu yetu iende kafanye vizuri, lakini mifumo mingine yote kocha ndo anajua taratibu zote za namna gani apange kikosi, kianze vipi, kimalize vipi. Na pia nilikuwa na pengine kwa ushauri tu kocha, kama wale wachezaji ambao wana nani wale asiwaache kidogo, na wawe anawaingiza mmoja mmoja walau wapate uzoefu kidogo.
Umesema kuna wachezaji wana nani, kwa faida ya mtazamaji wetu wa Ndauka TV anataka kufahamu wana nani vipi, ni wale wenye kiwango cha chini au la?
Wale kidogo wenye kiwango cha chini awaongezee kwenye mechi za kimataifa japo hata dakika 10 10, ili nao wawe na uzoefu, kwa sababu kama hivi Ahoua kidogo unamuona nani unamtoa anaingia mwingine.
E bwana, mtazamaji wa Ndauka TV popote ulipo, sisi tupo. Leo tulikuwa na bwana Pascal Samponda, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, tawi la Ubaya Ubwela, Mongola Ndege. E bwana, sisi tuseme kwamba usituchoke.